Yes, ebana, makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ndugu Frederick Mwakalebela siku ya jana Februari ya 19 ameibua migogoro mingi na majadiliano mengi mitandaoni kuhusiana na kauli mbalimbali ambazo aliweza kuzitoa, lakini pia kauli ambazo makamu mwenyekiti alizitoa zinamgusa moja kwa moja ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara, na alimtupia lawama nyingi ofisa habari huyo wa Simba kuhusiana na kuichafua brand ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini sambamba na kumtaja Haji Sunday Manara, pia makamu mwenyekiti amezungumzia swala la waamuzi, lakini pia shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi, akiwataka waweze kuchukua hatua, la sivyo wataweza kujiondoa katika kushiriki michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, akiamini kwamba yupo bingwa ambaye tayari wamekwisha mpanga aweze kuja kuchukua ubingwa huo. Yalikuwa ni baadhi tu ya maneno ya makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela akizungumzia mambo mengi kabisa. Sasa ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara amejibu kwa kumkumbusha matukio mbalimbali ambayo yamewahi kuliteka soka la Tanzania kutokea katika klabu ya Yanga, na wao wenyewe hawakuwahi kuitisha press conference kwa ajili ya kulaani pengine matukio hayo ya wao kupendelewa ama wao kuwa favored na matukio ambayo pengine yaliwaumiza wengine kwa namna moja au nyingine. So far katika majibu ambayo Manara ameweza kumpatia, hasa lile ambalo amelizungumza makamu kwamba Haji Manara amekuwa akichafua brand ya klabu ya soka ya Yanga na kuweza kutangaza baadhi ya vitu, kuita majina mabaya, lakini pia kuweza kuandika ile jezi ya Yanga Visit Kidimbwi, alafu akaipost kwenye ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho makamu mwenyekiti amedai kwamba kimeleta wadhamini ambao wanaisupport klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. So far baada ya kutoa kauli hiyo, na tunafahamu kabisa Haji Manara jana alikuwa na press conference kulihutubia taifa kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya klabu ya soka ya Al Ahly, na Manara alizungumza pia kwa kujibu baadhi ya shutuma hizi ambazo zimetolewa na makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia baadaye akaambatanisha baadhi ya matukio ambayo Yanga waliwahi kubebwa na timu nyingine zikadhulumiwa na hakuna ambaye aliweza kuitisha press conference miongoni mwa viongozi na kuweza kulaani pengine matukio hayo ya klabu yao kuweza kubebwa. So far haya ni baadhi ya matukio tu ambayo Manara ameweza kuyaweka. Hebu tizama tukio hili alafu kisha baadaye tuje kuangalia namna gani ambavyo Manara alikuwa analizungumzia tukio hili.
Isa Rashid Mwesa anakwenda uzuri kabisa sasa. Good chance kwa Mtibwa. Oh, offside. Line one. Sylvester Mwanga kutoka Kilimanjaro.
Tukio hili lilitokea katika ligi kuu soka Tanzania bara. Hebu tizama hapo, mchezaji wa Mtibwa Sukari alitoka akiwa na mpira, yuko huku nyuma kabla ya mstari wa katikati kuvuka, lakini mbele yake unaona kwenye mstari kiduara chekundu yuko mchezaji wa Yanga. Mchezaji huyo akaweza kuachwa na mbele bado kuna mchezaji, lakini line one aliweza kuonesha ni offside. Hili ni tukio ambalo Manara amelipost kwenye ukurasa wake wa Instagram pamoja na Facebook akiwaonesha au wanachama wa Yanga ama huyo makamu mwenyekiti ambaye anasema Yanga inadhulumiwa kutokana na waamuzi kutofea. Ni tukio ambalo pengine lingepelekea Mtibwa Sukari kuweza kupata alama kwa katika mchezo huo, pengine kufunga goli ama namna yoyote ile ambayo yeye Manara ameweza kuona. Lakini baada ya kuposti video hiyo fupi ikionyesha tukio hilo, Manara akaongeza na ujumbe: kwa nini hazikuitishwa press conference za kulalamika mlipopewa fedha hizi za waamuzi hao hao ambao mnawalalamikia leo? Wenzenu wanakuwa sio watu, sio eti mnatishia kususa. Suseni kama nyie utopolo kweli, kutwa nyie tu kulialia ovyo, wepesi wa kusahau sio?
Ulikuwa ni ujumbe wa Manara akiambatanisha na video hiyo ambayo tumeiona hapo, ukiwa ni mchezo kati ya Yanga na Mtibwa Sugar katika tukio hilo la offside ambalo Mtibwa Sugar waliweza kutajwa kwamba wako offside, ili hali katika kiuhalisia kulikuwa hakuna offside yoyote. Kwa hiyo ni baadhi tu ya mambo ambayo yamekuwemo katika soka letu la hapa nchini Tanzania. Moja kati ya tukio lingine pia ambalo lilikuwa linawafavor Yanga ni lile tukio ambalo lilitokea baina ya mchezo wao dhidi ya Lipuli. Hili hapa ambalo unaweza kushuhudia, pengine ni tukio ambalo ni la ajabu na pengine sijui litachukua muda gani tena kuja kutokea katika soka hapa nchini Tanzania. Mpira huu hapo ambao unaoshuhudia kwenye picha, mwamuzi aliamuru iwe ni kona na haieleweki kwa nini mwamuzi alitafsiri kama hiyo ni kona, na ni kitu ambacho kinawavuruga mashabiki wengi mpaka hivi leo. Kwa nini mwamuzi alifikia hatua ile? Kwa sababu mpira ulisemekana kuvuka ndani ya mstari, kwa sababu hapo unamwona Metacha Mnata goalkeeper wa Yanga akipambana kuweza kuokoa mpira ule, lakini cha ajabu kama halikuwa goli ilitakiwa iwe goal kick, Metacha Mnata aendelee kuucheza mpira huo, lakini kama ilikuwa goli ilitakiwa mpira uende kati ili Yanga waweze kuanzisha. Kwa hiyo maamuzi yalikuwa ni mawili tu, either ilikuwa goli ama sio goli. Kama ilikuwa goli basi mpira uende kati, kama sio goli basi mpira uendelee kuchezwa, lakini mwamuzi aliweza kuitisha kona katika mchezo huo. Ni kitu ambacho ni makosa makubwa ambayo yaliweza kutokea, lakini kama tunavyofahamu nchini kwetu bado tuna changamoto kubwa sana katika eneo la waamuzi, na wamekuwa wakifanya makosa kadha wa kadha, na pengine sometimes inaonekana yanatokea kwenye timu zetu hizi kubwa ambazo ni Simba na Yanga, lakini kiuhalisia kuna maamuzi mengi sana ambayo yanawafavor Simba na Yanga na yanawaumiza timu ndogo. Sema tu ni vile hizo timu ndogo zinakosa zile sauti kubwa ambazo wanazo timu kubwa kwa ajili ya kuwasemea na wao waonekane kwamba wamenyimwa. Ni mara ngapi timu zetu hizi zinapewa matukio ambayo yanawafavor? Mara ngapi wanapewa mikwaju ya penalty ambayo ina utata? Mara ngapi timu ndogo zinanyimwa mikwaju ya penalty ambayo inaonekana ni wazi na vitu vingine kama hivyo vidogo vidogo. Lakini kwa sababu hizi timu kubwa ndo zimeteka soka letu hapa nchini Tanzania, basi inaonekana kwamba na wao wakifanyiwa tukio kidogo tu linachukua headlines kwenye vichwa vya habari, lakini pia inaonekana ni changamoto, watu wanaonewa na wengine wanatishia kabisa kuondoka katika kushiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Hivi ndivyo jinsi ambavyo changamoto za waamuzi bado zipo, na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania kupitia bodi ya ligi inatakiwa kuzifanyia kazi changamoto hizo za waamuzi, kuhakikisha wanapata waamuzi ambao wana vigezo na wanaweza kuchezesha ligi kwa haki na kufuata zile sheria 17. Miaka ya nyuma uongozi wa Simba akiwa afisa habari ni huyu huyu Haji Manara aliwahi kusema mechi ya Simba na Yanga watafutwe waamuzi kutoka nje kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea, kuonekana kwamba waamuzi wanaibeba sana Yanga katika miaka ile. Kama unakumbuka miaka ile ya goli la mkono la Tambwe paka watu wakavunja viti katika uwanja wa Taifa, matukio mengi sana ambayo yalitokea, ile pointi moja ya Simba kule na Kagera Sugar, vitu vingine kama hivyo, red card ya yule mchezaji wa Kagera Sugar na matukio mengi sana ambayo yalionekana TFF inaibeba Yanga katika kipindi kile. Ni matukio ambayo Manara amekuwa na anayasimulia sana kwamba yaliwahi kuwakuta Simba, lakini pia aliwahi kwenda na TV kwenye press conference kuonesha matukio kama haya ambayo anayalalamikia Fredrick Mwakalebela hivi leo. Aliwahi kwenda kwenye press conference Manara akiwa na television na kuanza kuonesha waandishi wa habari matukio mbalimbali ya offside ambazo Simba alikuwa anaelezwa kwamba ni offside lakini sio offside in real sense. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaonekana kama ni upepo unabadilika. Miaka kadhaa iliyopita matatizo yalikuwa upande wa Simba na Simba wakawa wanalalamika, lakini miaka hii Yanga tena wamekuja na wanalalamika. Kwa hiyo shirikisho la mpira nchini Tanzania ndio ambao wanayo haki na wanalo jukumu la kubalance na kuhakikisha hakuna upande wowote ambao unalalamika na kuona jinsi gani ambavyo haki inatendeka lakini pia usimamizi wa michuano hii ya ligi kuu soka Tanzania bara na mambo mengine ambayo yanahusiana na soka yanaenda vizuri na kutoa adha hizi za watu kulalamika katika vyombo mbalimbali vya habari. So far nafikiri mimi nimemaliza kukuletea kile ambacho nimeona nikuletee siku ya leo, na wewe pengine utakuwa na mawazo ama lolote la kuniambia kuhusiana na malalamiko aliyoyatoa ndugu Fredrick Mwakalebela, kwanza kuhusiana na ofisa habari wa Simba, lakini pia kuhusiana na shirikisho la mpira nchini Tanzania pamoja na waamuzi. Unahisi nani anaonewa?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.